Joram akatoka na kuondoka, kichwani akiwa bado ana maswali mengi ambayo alitaka kumuuliza mchungaji Simon Ndezi. Miongoni mwa maswali hayo kubwa kabisa ni kutaka kujua kina nani watamuua kama atarudi pale nyumbani kwa mchungaji Ndezi siku inayofuata kama mchungaji alivyomueleza. Na swali kubwa lingine alitaka kujua kwenye msalaba wa kaburi linaloitwa la Pili Nyenzi kuna nini kitakachomweleza ukweli. Joram akawa ameondoka na kiu yake ya kutaka kufahamu mambo haya. Joram akaamua kurudi makaburini ili moja kwa moja aende kwenye msalaba uliopo juu ya kaburi la Pili Nyenzi. Wakati yupo njiani akawa anaendelea kutafakari maongezi yake na mchungaji Simon Ndezi. Akawa anajiuliza, ina maana Pili Nyenzi si mtu na wala hapajawahi kutokea mtu aliyeitwa hilo jina. Sasa kama ni hivyo, Pili Nyenzi ni nini? Na kwa nini kumewekwa kaburi ambalo linaonyesha ni kaburi la mtu anayeitwa Pili Nyenzi? Akawa anajiuliza kwa nini Uwezo na Tengo kila mmoja anaongopa kuwa Pili Nyenzi alikuwa ni mke wake. Joram akajiambia maswali ni mengi na yote yanahitaji majibu. Akajiuliza au kesho arudi nyumbani kwa mchungaji, lakini akakumbuka mchungaji amemueleza wazi kuwa kesho asirudi pale nyumbani kwake na akirudi atauliwa. Joram akajiambia, sasa nitajuaje ukweli bila majibu ya maswali haya? Bado hakupata jibu la namna atakavyojua ukweli au majibu ya maswali hayo aliyojiuliza. Akajiambia, acha kwanza niende kwenye msalaba wa lile kaburi, nikatafute, nikauangalie kwa makini, pengine naweza kuona kitu kitakachoweza kunifanikishia kufahamu ukweli. Basi Joram akaendelea na safari mpaka akafika makaburini. Alikuwa amechoka sana, lakini alipofika tu moja kwa moja akaelekea lilipo kaburi la Pili Nyenzi. Wakati anapiga hatua kulifuata, kwa mbali akamuona mtu ameliinamia kaburi lile la Pili Nyenzi, lakini hakufahamu ni nani, sababu alikuwa anamuona kwa mgongoni. Joram akapiga hatua mpaka akalifikia kaburi la Pili Nyenzi. Alipofika akamkuta kijana amepiga magoti kwenye lile kaburi anasali. Joram alipomwangalia ni sura mpya, ndiyo kwanza anamuona kwa mara ya kwanza. Joram akamsubiri kijana mpaka alipomaliza, akasalimiana naye, kisha akamwambia, samahani, ningependa kukufahamu. Mimi naitwa Joram, ndiyo mchimbaji na msimamizi mkuu wa makaburi haya. Kuna utata kidogo kwenye hili kaburi, kwa hiyo naomba nikutambue. Marehemu alikuwa nani yako? Yule kijana akamwambia, mimi naitwa Ndwela. Marehemu alikuwa shemeji yangu, mke wa kaka yangu. Joram akamuuliza, kaka yako anaitwa nani? Ndwela akamwambia, kaka yangu kwa bahati nzuri nipo naye hapa, yule kule anazunguka zunguka kuangalia makaburi. Joram kwa shauku akainua sura kumwangalia ni nani huyo, kaka yake na yule kijana. Kuangalia akamuona Tengo akiwa upande wa chini wa makaburi anatembea tembea huku anasoma soma majina ya misalaba ya makaburi.
na majina yaliyoandikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Joram akamuuliza Ndwela, Tengo ni kaka yako kivipi? Ndwela akamwambia, akitoka kuzaliwa Tengo nafuata mimi. Joram akamuuliza, mbona kama Tengo anakagua kagua kitu, kuna kaburi analitafuta? Ndwela akasema, tulivyoingia getini wakati tunatembea kuja hapa, akasema Tengo alisema ardhi imekula watu wengi sana, ona eneo lote hili wamelala watu. Akaangalia moja ya makaburi, akaona tarehe ya kuzikwa yule mtu ndiyo siku yeye alizaliwa. Tengo akasema, du, ona huyu siku anazikwa, mimi ndiyo nazaliwa. Miaka 48 iliyopita. Hapana, leo nataka niangalie kaburi ambalo lina umri mkubwa kuliko yote ni lipi humu makaburini. Joram akasema, oo, hicho ndicho alichosema. Kaburi kongwe kuliko yote katika haya makaburi haliko upande ule, lipo huku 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 upande wa getini. Ni kaburi la mzee wa Kituruki anaitwa Nzinyelip. Yule kijana akasema, oo, okay. Kisha akapiga hatua na kuusogelea msalaba wa kaburi la Pili Nyenzi, akawa anaushikashika kuufutafuta sehemu ya jina, akawa anafuta kama anayesafisha kwa umakini mkubwa sana. Baada ya muda mfupi, Tengo akawasogelea pale kwenye kaburi la Pili Nyenzi, akamsalimia Joram, kisha akamwambia Joram, huyu ni mdogo wangu huyu. Kabla hajamaliza, Ndwela akamwambia Tengo, nimeshajitambulisha kwake. Tengo akasema, oho, sawa, vizuri, huyu ndiye mwenyeji wetu, ndiye msimamizi wa haya makaburi. Eti Joram, naomba kuuliza swali. Ndwela akamkonyeza Tengo asiulize swali. Joram akahisi kama kuna ishara Ndwela amempa Tengo. Joram akamwambia Tengo, uliza swali gani unataka kuuliza? Tengo akamwambia, au basi nitakuuliza nikisha malizana na yule mwehu anayesema hili ni kaburi la mkewe. Ndwela akasema kumwambia Tengo, mimi nimeshamaliza, tunaweza kuondoka. Tengo akasema sawa. Kisha akamwambia Joram, sisi tunaenda, kesho Mungu akipenda tutakuja tena. Joram akawajibu sawa. Basi Tengo na Ndwela wakaondoka zao. Joram akausogelea msalaba wa kaburi la Pili Nyenzi, akaanza kuuangalia kwa makini huku anaushikashika, akawa anaukagua kuona kama anaweza kuona chochote kama alivyoelezwa na mchungaji Simon Ndezi. Joram akauangalia ule msalaba kila pande, kila sehemu, juu, chini, kushoto, kulia, hakuna anachoona zaidi ya jina la Pili Nyenzi, tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Akajiuliza, ina maana mchungaji Simon Ndezi amemwongopea? Joram akajiambia, lakini kwa nini naumiza kichwa na jambo lisilonihusu? Huu ni ujinga. Joram akatafakari kwa dakika kadhaa, kisha akajiambia, huu ni ujinga, nimepoteza muda wangu kijinga kabisa. Joram akasonya, akainuka, kisha akaupiga kofi ule msalaba wa chuma kwa hasira. Alipoupiga kofi akashtuka kusikia kama kuna mwangwi, kama kuna uwazi ndani ya ule msalaba. Akarudia kuupiga kofi, akahisi sauti ya mlio kama ndani ya msalaba kuna uwazi. Joram akapiga mara ya tatu, akasikia vile vile. Akajiambia inabidi auvunje ule msalaba ili kuona ndani kuna nini. Labda ndiyo alichokuwa anakusudia mchungaji Simon Ndezi. Joram akajiambia si salama kufanya hivyo mchana ule. Akajiambia kazi hiyo ataifanya usiku. Joram akaondoka akaenda kupumzika. Usiku ulipofika majira ya saa 5, Joram akachukua tindo na nyundo, akapiga hatua akaenda kwenye kaburi la pili Nyenzi. Alipofika akaiweka tindo kwenye ncha ya msalaba, akavuta nyundo juu kukusanya nguvu, kisha akaipiga ile nyundo kwa nguvu. Msalaba wa kaburi la pili Nyenzi ukapasuka vipande viwili.
Mwamba